Tayari chama cha Jubilee kimefanya mabadiliko ya kuwaondoa baadhi ya viongozi ambao wanaenda kinyume na Rais Uhuru Kenyatta, huku kukiwa na tetesi ya kumbandua kiranja wa wachache bungeni Daktari Chris Wamalwa ambaye kwa mara nyingi ameonekana akimtetea naibu wa rais Daktari William Ruto. Swala hilo limepelekea viongozi wa ODM kaunti ya Trans Nzoia kutaka iwapo Chris Wamalwa atabanduliwa, basi wadhifa huo kupatiwa mbunge wa Saboti Caleb Amisi ili kaunti hii isipoteze nafasi hiyo bungeni.
Ni kwamba tumeona kuna kazi ya kutoatoa ile watu ambao ni spies kwa NASA vile Jubilee wamefanya, na tunasema kwamba kama Honorable Chris Wamalwa atatolewa pale, sababu yeye amekuwa akisupport Deputy President Honorable William Samoei Ruto, kama changes zitafanyiwa, tunaomba ya kwamba Honorable Caleb Amisi akuwe considered kama Deputy Chief Whip.
Hata hivyo, kiongozi wa vijana Frederick Mudachi amesema kuwa nafasi hiyo inapaswa kutengewa vijana ili kuwakilisha matokeo yao bungeni.
Kwa vile chama cha Jubilee kimekuwa kikifanya marekebisho yake katika Senate na pia inaenda kufanya marekebisho katika bunge la kitaifa, tunaomba pia chama chetu cha ODM wakati kinaenda kufanya marekebisho yake, ama chama cha ama NASA, muungano wa NASA, wakati tunaenda kufanya yale marekebisho ya uongozi wa usimamizi wa bunge na Senate, pia tungependa ya kwamba hii kiti ya deputy minority, ya minority chief whip, tunataka kitolewe kwa Chris Wamalwa kije hapa Saboti.
Kwa sasa mpango huo wa kumbandua kiongozi huyo wa wachache bungeni unaendelea kujadiliwa kabla ya bunge kurejelea vikao vyake. George Njoroge, K24, saa 1.